Mchungaji mmoja alikuwa anaeleza jinsi ambavyo alikuwa anachunga kutoka Tanga, Kilimanjaro, Moshi mpaka Karatu, Arusha, Karatu. Hata hujanielewa. Tanga, Moshi, Arusha mpaka Karatu, mtaa mmoja. Mchungaji Jacob Mgeni alipoambiwa leo injili kote huko ipo na mitaa ni mingi, alilia machozi, alilia machozi. Kwa hiyo huwa tunaona kama haiwezekani, lakini kwa Mungu hamna ambalo haliwezekani. Pamoja na Yesu. Moja linalonitia moyo sana, nitajitahidi kuongea mengi ili saa ya kuhubiri nisimame tuna kuhubiri. Moja linalonitia moyo sana, kwanza mlivyojitokeza inaonyesha tayari mko tayari kupokea field yenu. Amina, mko tayari, maana mngeweza msije. Lakini la pili, hawa wainjilisti hawa, mimi nawaheshimu sana hawa, hebu wasimame tena jamani, wapeni amina. Yaani nikiwaona hawa namuona kila mmoja akileta waumini 300 kwa kiwango cha chini. Hawa hakuna mahali hawapiti, ni kama wamelewa, wamepagawa roho ya kumtumikia Mungu. Hawa Pastor Mtenzi na mwenzako Ndunguru, hawa watabadilisha Southern Corridor, watafanya makubwa. Maana wao hawana maneno mengi, hawana muda kama si wengine kusema katika Kiebrania, katika Kigiriki. Wao ni injili na injili kama ilivyo. Mungu awabariki. Naweza. Lakini angalia wachungaji mlio nao jamani, na wake zao, hemsimameni. Sehemu zingine unazindua field majaribio na wachungaji labda watano au saba. Hawa ni wengi sana. Wakiunganisha nguvu zao na za wainjilisti na viongozi wao, kazi itaenda. Mungu awabariki wachungaji.